Ilikuwa katika kijiji kidogo cha Moyo Wangu ambacho kilikuwa kimejaa furaha na upendo wakati huo. Watu walikuwa wakikumbatiana, kucheka na kushiriki upendo wao. Kulikuwa na nguo za kimapenzi zikining'inia kwenye maduka ya kijiji, maua yalikuwa yametandikwa kila mahali na harufu nzuri ya chokoleti ikijaa hewani. Kulikuwa na rafiki wawili, Juma na Lina, ambao walikuwa wamekuwa marafiki tangu utotoni. Walifanya kila kitu pamoja na hakuna siri kati ya wawili hao. Kwa hiyo waliamua kusherehekea siku hiyo ya Valentine kwa pamoja. Jioni hiyo ya mwisho wa wiki, Juma alimwambia Lina akutane naye kwenye bustani ya kijiji wakati jua linapozama. Lina alivutiwa na wazo hilo na alikubali mara moja. Walipofika bustanini walipendeza sana. Juma alikuwa amevaa suti nyekundu ya kimapenzi na Lina alikuwa amevaa gauni nyeupe lililopambwa na maua mekundu. Walikuwa wakiangaliana kwa hisia za upendo machoni mwao. Juma aliingiza mkono mfukoni mwake taratibu na kwa umakini wa hali ya juu na hatimaye kufyatua maputo ya fataki. Nuru iliangaza angani na fataki lililipuka kuunda umbo la moyo. Lina alishtuka na macho yake yakaanza kung'aa kwa furaha. Walichukua mikono kuangalia fataki lililokuwa likisafiri angani polepole. "Mimi nimekuwa nikikupenda kwa muda mrefu," Juma alisema kwa upole, akiwa na mshangao machoni mwake huku akitetemeka. "Naomba upokee heri ya siku ya Valentine kutoka kwa mtu ambaye anakupenda zaidi kuliko mwingine yoyote." Lina alijawa na hisia za upendo na hakujua cha kusema. Alikata maua pale bustanini huku akijing'atang'ata. Ghafla bin vu alimkumbatia Juma kwa nguvu na kuanza kulia kwa furaha, huku akisema kwa kwikwi, "Nakupenda pia. Tena nilikupenda toka zamani. Nilishindwa nianzie wapi, nakupenda sana Juma." Lina alinena hayo huku machozi yakimtoka kwa furaha. Juma alifuta machozi ya Lina taratibu na kiganja cha mkono wake wa kulia na kumwambia Lina, "Asante Lina. Asante kwa kukubali ombi langu na kufanya siku yangu kuwa ya kipekee. Ningekuwa msanii basi Jay Melody, ningekuimbia nyimbo ya Nitasema ili nieleze ninavyokupenda, au ningekuwa kiongozi wa bendi nikupigie melody nzuri ya upendo." Wawili hao walipotazama hapo hapo, fataki liliongeza mwanga kwenye anga. Walikuwa wamejaa furaha. Walikaa bustanini wakiongea juu ya ndoto zao na mipango waliokuwa nayo kwa siku za usoni. Siku ya Valentine ilikuwa ya kipekee kwa wawili hao. Walitembea mkono kwa mkono hadi nyumbani na walisherehekea kwenye chakula cha jioni cha kimapenzi kilichoandaliwa na Lina. Walimaliza usiku wao pamoja wakicheza tungo za nyimbo nzuri za mapenzi kutoka wasanii mbalimbali nchini Tanzania kama vile Mbosso Khan, Jux, Diamondplatinumz, Mac Voice, Pusa, Platform na wengine wengi. Hakuna kitu kilichoweza kuwavunja moyo siku hiyo, na siku iliisha kwa nyimbo nzuri ya Mbosso Khan na Zuchu inayoitwa For Your Love. Siku zilisogea, waliendelea kupendana kwa dhati na wakawa mfano mzuri wa upendo wa kweli kwa kila mtu katika kijiji chao. Siku ya Valentine iliwaletea wawili hao furaha ya kudumu na kumbukumbu za maisha yao yasiyo na mwisho. Walithamini kila wakati walioshirikiana na kufurahi uwepo wao wa upendo katika maisha yao. Na wakati mwingine wakiendelea kupata zawadi ya kadi za Valentine Day, Juma na Lina walijua kwamba upendo wao ulikuwa zawadi kubwa zaidi ambao wangeweza kupewa. Siku ya Valentine ilikuwa ya kipekee kwao na walikumbuka kila wakati wa upendo na furaha ya mioyo yao. Nilijikuta nikitabasamu mwenyewe kabla ya sauti ya mtu aliyeniita kunistua na kunitoa katika safari hii ya hadithi iliyoandikwa kwenye kijitabu kidogo iitwayo Juma na Lina. Abe! Nilimwitikia huku nikimwangalia kwa makini.
Mambo vipi?
Gerard aliniuliza kutaka kujua hali yangu. Niko poa, nilimjibu hivyo.
Vipi, mbona leo sijakuona uwanjani? Na kipi kilichomo kwenye hicho kitabu kilichokufanya kuwa bize hivyo na ukitabasamu tu?
Aliniuliza huku tukishuka ngazi za library ya chuo tukielekea nje. Nikamjibu nilikuwa nasoma kitabu cha Valentine, I mean hadithi ya Juma na Lina kuhusu siku ya wapendanao. Nimekipenda sana Gerard.
Unajua historia yake au hii siku ilivyoanza?
Nikamjibu si upendo, yaani mapenzi ya watu. Akacheka na kuniambia,
Pana bana, mmekalili sio? Haipo hivyo mdada. Tunaweza pata sehemu yenye kivuli nikusimulie hiyo historia?
Ya, twende pale nje kwenye kimvuli ili unisimulie rafiki yangu. Basi tukakaa chini kwenye kimvuli cha mti inayozunguka chuo hicho kilichopo jijini Mwanza, na alianza kama hivi.
Valentine Day ni siku inayoadhimishwa kila mwaka ifikapo Februari 14, ikitokana na mtakatifu askofu wa kanisa Katoliki wa miaka 496 baada ya Kristo aliyeitwa Valentine. Mtakatifu Valentine alizaliwa mwaka 226 huko Terni nchini Italia na aliuawa Februari 14 mwaka 266 baada ya Kristo huko Roma, Italia.
Siku hii watu wengi huiadhimisha kwa kupeana zawadi mbalimbali kama kadi, maua na nyingine nyingi zenye ishara ya upendo. Katika kipindi hicho, Papa Gelasius alidhamiria kumwenzi Valentine kwa kuweka Februari 14 kama siku ya wapendanao duniani kuanzia karne ya 14. Na maandishi hayo yanaishi mpaka leo. Licha ya watu wengi kuadhimisha siku hii kwa mbwembwe, bado wengi hawaijui historia, maana na lengo ya siku ya wapendanao. Kimsingi ni siku ya kumkumbuka Padre Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini waweze kufunga ndoa. Ilikuwaje? Katika miaka hiyo kulikuwa na vita kama ilivyokuwa desturi ya falme nyingine ili ziweze kujipanua. Mfalme Claudius wa pili naye alikuwa mtawala aliyependa sana kupigana vita na majirani zake katika kile kilichoitwa kukuza eneo analolitawala. Inaelezwa katika vyanzo mbalimbali kuwa katika utafiti mdogo aliofanya Claudius aligundua kuwa wanajeshi wasiooa ndio walikuwa imara kuliko waliooa. Ikambidi mtawala huyo azuie ndoa kwa kipindi kile ili kupata wapiganaji watakaomfanya shinde vita dhidi ya maadui zake, kwani pia aliamini kuwa askari waliooa pia wasingeweza kuwa huru kufanya majukumu ya familia na kupigana vita. Ndipo Mfalme Claudius akaweka marufuku na kuwataka vijana wasifunge ndoa, badala yake wajiunge katika jeshi. Mmoja aliandika katika mtandao akisema, kwa mtazamo wa Mtakatifu Valentine, yeye aliona kuwa kukataza ndoa ni kuongeza uzinzi ndani ya Roma, hivyo akakataa kutii amri na badala yake akaendelea kufungisha watu ndoa kwa siri. Baada ya muda kupita, Mfalme Claudius akapata taarifa ya mambo ya siri anayoyafanya Padre Valentine kwa kufungisha ndoa. Akaagiza akamatwe na kumtaka Valentine aachane na kile anachokifanya na asiabudu katika Yesu. Valentine akabaki katika msimamo wake wa kumwamini Yesu. Habari zinasema baada ya msimamo huo, mfalme akamhukumu Valentine adhabu ya kifo. Wakati akiwa jela akisubiri siku yake ya kunyongwa, Valentine alikuwa akitembelewa na vijana waliokuwa wakimpelekea maua kuonesha wako pamoja naye. Inasemekana akiwa gerezani alimpenda binti mmoja aliyekuwa mtoto wa msimamizi wa gereza alipokuwa amefungwa. Mara kadhaa binti huyo kipofu alikuwa akihudhuria gerezani ili kumuona Padre Valentine. Kwa muda kadhaa Valentine alikuwa akimtumia binti salamu akiwa gerezani, na ndiyo dhana ya sikukuu hii. Mmoja wa vijana waliokuwa wakienda kumtembelea ni mtoto wa mkuu wa gereza ambaye aliruhusiwa kuingia mpaka kwenye sela wa Valentine kupiga naye stori. Valentine alianguka katika mapenzi na binti huyo wa mkuu wa gereza wakati akisubiri kunyongwa. Inasemekana kwamba muda mchache kabla hajanyongwa, Valentine aliomba kalamu na karatasi na kuandika ujumbe wa kumuaga aliyohitimisha kwa maneno "From your Valentine", akimaanisha kutoka kwa Valentine wako, kama maneno haya yanavyotumika sana katika siku za hivi karibuni. Valentine akanyongwa tarehe 14 Februari ya mwaka 269 baada ya Kristo. Tangu wakati huo, Februari 14 ikaanza kuhusishwa na urafiki, upendo na mahaba duniani, huku ikihusishwa zaidi na mambo ya mapenzi. Siku hiyo imezidi kuwa maarufu kadri ya miaka inavyozidi kwenda, huku makampuni yakiigeuza siku hiyo kuwa ya biashara zaidi kwa kufanya kila kitu maalum kwa ajili ya wapendanao kionekane kuwa inabidi kiwe chekundu, kuanzia kadi za salamu, maua mpaka nguo wavaazo. Valentine alionyesha upendo, heshima, hekima na unyenyekevu kwa kile alichokiamini, yaani Ukristo. Alionyesha msingi imara katika utetezi wa mapenzi katika ndoa, kwani ni kitu muhimu duniani kiasi kwamba ikambidi kukataa kumtii mfalme kwa ajili ya kutetea ndoa. Wakristo wakaweka siku kumkumbuka Padre Valentine kama mfia dini kwa kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Siku hii ikaenea katika kanisa nchi za magharibi na hata duniani ambako wanakanisa wanamkumbuka Mtakatifu Padre Valentine. Baadaye ikapokewa na watu hata wasio na imani ya Kikristo kama ni siku ya kufanya kumbukumbu kwa Valentine kama mtetezi wa ndoa. Ndipo baada ya miaka kadhaa kupita, Kanisa Katoliki likamtangaza kuwa mtakatifu, na ndiyo maana anaitwa Mtakatifu Valentine. Walakini siku ya Valentine ina mizizi yake katika tamaduni za kipagani za Kirumi. Katika tamaduni za Kirumi, tarehe 14 Februari ilikuwa siku ya kuadhimisha uchumba wa waoga, yaani Lupercalia, ambapo watu hujumuika pamoja kusherehekea upendo na uzazi. Dhana potofu kuhusu siku ya wapendanao. Inaelezwa kuwa miaka michache baadaye, siku ya wapendanao ilibeba maudhui au uzito wa mapenzi zaidi kuliko maana halisi. Katika karne ya 5 Na karne ya 15 kanisa na nchi za Uingereza na Ufaransa iliaminika kuwa Februari 14 ilikuwa mwanzo wa kipindi cha ndege kutaga mayai. Imani hii ikajenga dhana miongoni mwa watu kwamba siku ya Valentine lazima iwe siku ya kuonesha mapenzi baina ya wanawake na wanaume kingono, na hii ndiyo sababu ndege hutumika pia kama alama ya Valentine. Muhimu kuzingatia, watu wa machapisho mbalimbali wanaieleza siku ya wapendanao kama siku ya watu kustarehe kingono na kufanya ufuska unaohitimisha katika umaskini, magonjwa na zinaa, ukimwi na hata migogoro ya kisheria. Lakini siku ya Valentine ni siku ya kujenga upendo wa agape kwa watu mbalimbali. Hawa wanaweza kuwa wazazi, ndugu, majirani na wafanyakazi. Kimsingi, hii ni siku nyingine ya kuanza kutenda mema zaidi kwa watu, hasa wenye shida na wahitaji mbalimbali. Unaweza kuonyesha upendo kwa kuwatembelea wagonjwa, wafungwa, yatima na wengine wenye mahitaji maalum na waliovunjika mioyo. Tumia ulichonacho kushiriki nao badala ya kutumia kwa uzinzi na uasherati ambao mara zote huhitimishwa kwa majuto hata ya kimya kimya. Hivi vyaweza kuwa vyakula au mavazi, hata yale unayoamini kwamba hutaweza kuyatumia kama nguo na viatu. Kila mmoja azingatie kuwa siku hii imelenga kuhamasisha watu kupendana. Hii ni kusema kuwa unaweza kuonyesha upendo kwa mtu yeyote, si lazima awe mwenza wako. Lakini pia katika kipindi hichi cha mwezi wa upendo, ukiwa na mwenza wako unaweza kuangalia movie mbalimbali zinazohusiana na Valentine Day kama vile The Love Jones ya mwaka 1997, The Big Sick ya 2017, When Harry Met Sally ya mwaka 1989, Crazy Rich Asians ya mwaka 2018, Always Be My Maybe ya 2019, Four Wedding and Funeral ya mwaka 1994, I Feel If Beale Street Could Talk ya mwaka 2018, Brokeback Mountain ya 2005, Love and Basketball ya mwaka 2000, The Princess Bride ya mwaka 1987, The Half of It ya mwaka 2020, Valentine Day ya 2010 na nyingine nyingi. Pia unaweza kuzipata katika website mbalimbali na kuenjoy nazo katika mwezi huu wa mapenzi. Simulizi hii imeandaliwa na kusomwa nami Jerald Kadinya.
Akishirikiana na Rebecca Barnaba, kwa pamoja tunatakia Happy Valentine Day 2024.
Happy Valentine Day 2024. Unique Media 2024, we got the vibe.